Ladies and gentlemen, Martha Karua kama wangeshinda uchaguzi na Raila Amolo Odinga in 2022, sasa vile tunaongea hivi, saa hii Martha Wangari Karua ndiye angekuwa president wa Jamhuri ya Kenya and Armed Forces. Mahali yako, I'm very sure analia. Na analia akisema kwamba tamaa imefanya wako kwa opposition, tamaa ya Wakikuyu. Uhuru Muigai Kenyatta alikaa kwa ofisi na akapima kwamba William Samoei Ruto alikuwa deputy wake, alistudy yeye 10 years na akakuja akaambia watu wao kwamba the way I study this man, hata mkipewa, akipewa hiyo uongozi ataangusa watu wetu, atafukuza watu wetu. The best solution is to give Raila Amolo Odinga, who is now aged, to someone who is overaged. Anything can happen. Then hii uongozi bado inarudi Mount Kenya. Uhuru akaenda akaongea na watu wao, watu wao wakakataa kuwasikiza. Watu wao walisikiza Rigathi Gachagua. Kusikiza Rigathi Gachagua, Rigathi Gachagua mobilized votes from Mount Kenya and gave William Ruto all votes. In fact, Raila just managed to got around a quarter of the votes of Mount Kenya. So Martha Karua is crying all over, analia. Na vile tunaongea hivi, wanaongea tu na Rigathi Gachagua, lakini si eti wako kwa good term. But Uhuru Muigai Kenyatta aliona hii kitu kiumbali. That is why Uhuru Muigai Kenyatta cannot rhyme with Rigathi Gachagua in 2022, 2027 general election. And I'm very much sure that Martha Karua kama angekuwa rais saa hizi, angepea William Ruto headache 2027, angekubali kutoka kwa hiyo uongozi, kwa sababu if I flash back 2007, it is one Martha Wangari Karua who sworn in Kibaki midnight, and Kibaki became president. So the history could have repeat itself, whereby coming 2027, Martha Wangari Karua bado angekula term ingine. So they are crying. Martha Karua is crying, and the entire Mount Kenya who voted Raila in are also crying. I think this is the high time entire Mount Kenya should now sit down and they should stop playing politics of the people with the people who will again dump them. I'm very sure kama Raila angekuwa president, Raila ange dump Martha Karua na Martha Karua ange break each chain. Yeye ndio angekuwa mwanamke wa kwanza hapa Kenya kukuwa president. The same thing has happened to Tanzania, whereby Samia Suluhu aliingia rais kabisa baada ya kifo cha marehemu Magufuli. Saa hii ona vile Tanzania, vile huyu mama mmeshikilia Tanzania hadi anafunga opposition, unataki mchezo. Eh? So Martha Karua pia angefanya tu hivyo hivyo. So my entire Mount Kenya, I'm very sure because I know politics, they are still bleeding. But to my advice to them, if they are not accurate, William Ruto atatangazwa hata na kura 10 2027. Ladies and gentlemen, with those few remarks, I'm requesting you, if you have not subscribed my channel, this is the high time to subscribe my channel. Thank you very much for watching my video.